Nawaambieni Kakwenya Kwade. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa tabibi nufusina Abil Qasim Muhammad. Saleni Mtume. Wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wazee wangu watukufu, kina baba, kina mama, watoto zangu, hususan mashehe zangu, walimu wa shule, mashehe waliotoka mbali mbali, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru walimu wa shule yetu ya Khatamul Anbiya kwa kazi nzuri wanaoifanya kwa kuwatengeneza watoto katika hali ya kuwa kama vile tulivyokuwa tumesikia mawaidha za mashehe waliotangulia kwamba mtoto atakayekuwa mwema ni yule ambaye atakuwa amepata elimu. Na alhamdulillah walimu wanajitahidi sana, na leo mmekuja kuona hawa watoto ambao wako hapa na wako wengine wamemaliza shule. Shule yetu inaweza kukadiria kwamba watoto 150 ambao waliomaliza katika shule yetu ya Khatamul Anbiya form 4 wakaenda form 5, form 6, wako university, wako wengine kazi, wako wanafanya kazi, wameshaoa, wengine wameshaolewa na wana famili zao. Kwa hivyo hii ni yote juhudi za walimu ambao waliokuwa wakisomesha katika shule hii yetu ya Khatamul Anbiya, ambayo nawashukuru sana walimu wote mlioko hapa na wale ambao hawapo tunawashukuru kwa kazi nzuri wanaoifanya. Someni salawatu moja nzito ya walimu basi kwa niaba yao. Kwa kuwa mashehe walishazungumza, nilikuwa nimepanga mada kuhusu habari ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli. Msichoke, bado chakula ipo, msijali. Salawati isome kwa nguvu, sawa watoto? Haya. Nikisema jina la Mtume mnamsemea salawati, sawa? Hebu tena salawati moja nguvu, salawati. Kwa hivyo kwa siku ya leo tuna mnasaba mbili, moja ya kuzaliwa kwa mtume wetu, na leo ya pili ni kwamba tunafunga shule na tunawaaga wanafunzi wale ambao wanaondoka form 4 wanakwenda form 5, standard 7 kina dada wanakwenda kusoma Kibaha, na waliomaliza darasa la 7 ambao watabaki katika shule hii yetu ya Khatamul Anbiya. Kwa hivyo hii tuna furaha na ndio maana tumekusanyika kwa siku kama hii ya leo, na tutatoa zawadi kwa wale. Safari hii hatuna haja kila mtu anapewa zawadi. Safari hii tunatoa walimu wazuri waliopasisha A na B zawadi, na wanafunzi ambao wamefanya vizuri wa kwanza, wa pili na watatu. Hii ndio kwa ajili ya siku hii ya leo. Kwa hivyo katika siku kama hii ya leo tukufu, tunapomkumbuka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shekhe wangu amekula lecture yangu na shekhe wangu mwingine huyu na Sheikh Omar, lakini nitagusia kitu, nukta hazipotei. Mtume wetu ni kiigizo kwetu sisi. Bu'istu liutammimu makarimul akhlaq, amekuja mwongozo wake ni katika tabia iliyokuwa nzuri na tabia njema. Tukumbuke watoto wetu zama za Mtume walikuwa watoto wa kina mama wa kidada wakizaliwa wanazikwa wazima wazima. Hiyo ilikuwa ni wakati wa jahilia, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuja akabadilisha Na akawafanya kina mama ndio watukufu. Kama hivi leo mlivyo hapa nyie, kama ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amechangia kubwa sana, sehemu kubwa sana kwa ajili ya kuweka uhai ya kina mama. Sasa tukiangalia vitu kama hivyo, basi tuangalie tabia ilikuwaje. Tabia ya mtume wetu ilikuwa nini? As-Siddiq al-Amin. Leo sisi hapa wanafunzi, nikianza kuuliza maswali najua sitopata majibu ya kweli. Nikimuuliza mna simu, mtasemaje? Lakini kumbe inapatikana tukianza kusearch. Tukisearch tunapata. Sasa ile al-Amin na Siddiq imeenda wapi? Inakuwa haipo. Kwa hivyo lazima tujipike na tujijenge kama mashekhe walivyosema kwamba sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sasa kitu kingine ambacho nukta zangu ziko nyingi, nukta nyingine ambayo inazungumzia ni swala la kina mama na wazazi, ni kwamba watoto wetu wanamaliza darasa la saba, wanaweza wakaondoka kuolewa, au wanaweza kuwa wamepewa mimba wameondoka shuleni, au wamepewa mimba lakini bado yuko shuleni hafahamiki, mpaka siku ile ya kujifungua ndio tunasikia fulani amejifungua akiwa ni mwanafunzi ambaye wazazi wake pengine walikuwa wanajua au walikuwa hawajui. Lakini tuchukue kwanza habari za Mtume na tuchukue habari za Mungu, alafu tuje kwenye serikali ya mzee wetu Mzee Magufuli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza uzinifu, amekataza uchafu. Leo itakuwaje mtoto mwanafunzi anasoma shuleni halafu anapata mimba? Haiwezekani. Kuna dosari, kuna tatizo mahala. Kwa hivyo wazazi wangu wa Kimasai, watoto zangu wa Kimasai, na kuombeni sana mjichunge heshima yenu, adabu yenu, ile ghaira ya kina mama. Leo tunao watoto wanafunzi ambao wamemaliza darasa la saba, wamejifungua, wako nyumbani, wako wa form 4 wamemaliza, wakawa wameshajifungua, wamepata mimba, hawajaolewa. Hiyo ni haramu. Uislamu ni haramu kuoa au kuolewa bila nikaa. Ni kweli? Ni uongo? Watoto, ni kweli? Mashekhe wanapiga kelele kila siku msikitini, lakini bado. Kwa hivyo kuna tatizo mahala. Kwa hivyo fungueni macho yenu, fungueni masikio yenu vizuri. Yeyote ambaye anataka kukusumbua, ripoti kwa walimu, ripoti kwa wazazi, ripoti hata kwa mkuu wa shule, ripoti kwa mkurugenzi kwamba kuna mwalimu ananisumbua, kwa sababu walimu pia wanasumbua. Sisemi shule yangu, nazungumzia jumla, shule chungu nzima wanafunzi katika mwaka nilikuwa nasikiliza taarifa habari kwenye ITV. Kuna shule walimu wamewasumbua wasichana wa 25 wamejifungua. Na imefanywa na nani kazi? Shughuli imefanywa na walimu. Wengine wanakuwa wamekwenda kwenye boarding, lakini wanapata fursa za kutoroka toroka na kufanya ufisadi wao. Na wengine wanapokuja likizo wanaanza kufanya vibaya. Lakini mimi nawaomba wazazi wangu, mwenyekiti wetu, nakuomba sana mwenyekiti wa Nanja, kwamba muekemee swala hili ya watoto kuolewa udogoni au kufanya kitendo kichafu kabla hajaolewa. Anazaa mtoto, huyu mtoto anaonekana mtoto gani? Sisi kidini kwetu kwa madhahabu ya Ahlul Bait, yeyote atakaye amezaa bila kuwa amesomewa nikaa au baba hafahamiki, tunamuita mtoto gani? Mtoto gani? Mtoto haramu. Mtoto nani? Haramu, kwa sababu hujafanya halali. Halali inakuwa wakati gani? Umesoma nikaa, umeolewa, umeoa kisheria. Kwa hivyo watoto zangu kina dada, hasa na kulengeni nyinyi, mchunge sana na muwe watoto wazuri. Hii ni shule ya Khatamul Anbiya, ni shule ya Kiislamu. Nakumbuka mzee wangu nilipomwambia hapa tunapoanza ni sisi tunaanza shule hii ni ya Waislamu. Leo mwaka 20 leo alhamdulillah kijiji kizima wametuona kwamba sisi msimamo wetu ni nini? Msimamo wetu ni upendo, amani na ushirikiano. Kwa hivyo naomba sana mwenyekiti wa vijiji, wahusika, wazazi, angalieni watoto wenu.
Msio mnakubali wanachukuliwa kiholela holela. Inatuuma sisi. Tunaanza mtoto wa chekechea. Yuko hapa mtoto wa chekechea? Chekechea mmoja asimame. Mtoto mmoja chekechea asimame. Angalia mtoto kama huyu tunamlea hapo. Haya, tumwambie sasa asimame Mwalimu Hussein Loidita. Angalia chekechea huyu. Haya, tumuone Mwalimu Hussein Loidita asimame. Angalia huyu na huyu, tunatoka naye hivi. Tumetoka naye hivi Hussein Loidita. Leo angalia heshima yake. Yeye ni mwalimu, halafu ni academy master, sijui nini amepewa hapa shuleni, na labda anaweza kuwa mwenye shule pia. Saleni Mtume. Mwenyezi Mungu awape nuru na elimu watoto wetu wote, na Mwenyezi Mungu awajalie walimu wetu wapate upeo mzuri wa kuwasomesha vizuri. Mwenyezi Mungu awape upeo na afya njema wenye viti na wazee wa kijiji chetu cha Mti Mmoja, Nanja na jirani wetu wote. Mwenyezi Mungu atujalie wote tuwe na imani ya kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu atujalie na afya na umri mrefu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tunaepuka na kuvuta bangi na kulewa na dawa kulevya na mirungi na pombe na busa, sijui na pombe gani. Mwenyezi Mungu atujalie tuepuke nazo inshallah. Wale ambao washakuwa wamekunywa wanaendelea kunywa, Mwenyezi Mungu awajalie awape fursa ya kuacha vitendo hivyo inshallah, kwa sababu hii ulevi ni mbaya sana. Unaweza kufanya mambo mengi ukaharibu katika maisha yako na watoto wakaharibikiwa. Mwenyezi Mungu awape upeo mzuri wazee wetu waweze kuacha vitu hivyo na tuendelee katika maisha, tuwe na amani na upendo. Tumwombee Mwenyezi Mungu rais wetu wa Tanzania ampe afya na umri mrefu na aweze kutuongoza vile ambavyo yeye anaona kwamba ni sawa, lakini sawa sawa na yeye kusoma katika Qur'ani na Biblia kuona kwamba yeye anatufanyia yetu nzuri katika maisha yetu kwa ajili ya maendeleo ya taifa yetu, kwa ajili ya umoja, upendo na ushirikiano inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie pia wale wote ambao wanaumwa, Mwenyezi Mungu awape afya. Mwenyezi Mungu wote wale waliokuwa wamefariki, Mwenyezi Mungu awatie peponi na awasamee madhambi yao inshallah. Masai, asiyekuwa Masai, nani wote Mwenyezi Mungu awatie peponi na awasamee madhambi yao inshallah. Kwa siku hii ya leo tukufu, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri hapa duniani na kesho akhera. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tuzillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما كسرنا عنه فبلغنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.